Kilichomfanya yeye awekwe juu ya ufalme wote ni nini? Ni ile roho bora, ni yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake ndiye aliyemfanya Danieli awekwe juu ya ufalme wote. Ni yule Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani ya Danieli, ni yule Roho wa Mungu aliyokuwa ndani ya Danieli. Ndio maana nimekwambia unapokuwa na Roho Mtakatifu, nakwambia hivi, Roho Mtakatifu anakupaka mafuta. Hiki si kitu cha kawaida Mwebrania kwenda kuwa waziri wa ufalme wa Babeli, alafu kama mtumwa katika ule ufalme. Haikuwa rahisi, haikuwa jambo rahisi, halikuwa jambo rahisi, alikuwa ni kitu cha kawaida. Ni kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, akampaka mafuta. Hakuishia tu kuwa ndani yake, alimpaka mafuta. Alafu yale mafuta akamfanya Danieli aonekane yeye ni bora kuliko wote katika ile nchi ya Babeli. Akaonekana kuwa yeye ni bora kuliko wote waliosomea. Akapitishwa, akawa msimamizi wa ufalme wote. Usiangalie kule chini alipigwa vita sana, akatupa kwenye matundu ya simba, sawa, lakini alitoka. Lakini tunaangalia ile roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli ilimfanya achaguliwe Babeli kuwa msimamizi wa ufalme wote. Na kati yeye ni mtumwa kule. Mwebrania amefungwa Babeli kwa Wakalidayo, lakini cha ajabu anakuja kuwa yeye ndio msimamizi wa ufalme wote. Maana ana control, anampa mfalme ushauri, hapa pawe hivi mfalme, hapa pawe hivi mfalme, hii inatakiwa kifanyike hivi. Mtumwa sio kitu cha kawaida mpendwa, ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kimungu mwenyewe. Haikuishia huyo tu. Hata ukimsoma Yusufu aliuzwa Misri. Waebrania na Wamisri ni chukizo. Mmisri ali chakula na Mwebrania, wanasema ni chukizo. Lakini mwangalie Yusufu, anakuja kuwa waziri wa nchi yote ya Misri, aliyeuzwa, aliyekuwa gerezani, kaambiwa kabaka. Huyo huyo anatolewa gerezani, anakuwa waziri wa nchi yote ya Misri. Na kati mawaziri, maliwali wote walikuwepo. Kilichofanyika aonekane yeye kuitwa yaani kilichofanyika Farao amchague Yusufu kuwa waziri wa nchi ya Misri ni nini? Fungua Mwanzo sura ya 40 mstari wa 37. Fungua Mwanzo sura ya 40 mstari wa 37. Asante Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Penda sana kujifunza neno la Mungu. Neno lililo taa ya miguu yetu. Neno ni taa ya miguu yetu, mwanga wa maisha yetu, nuru ya kazi yetu. Uwezo ukafanikiwa pasipo neno la Mungu, na uwezo ukamjua Mungu pasipo neno lake, na uwezo ukamsikiliza sauti yake usipolisikia neno lake wala kulisoma. Neno la Mungu ni tamu sana, afu ni taa ya miguu yetu. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37. Inasema hivi, 37 inasema hivi. Inasema hivi, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Neno gani? Ambalo ni ushauri alikuwa anautoa Yusufu. Lakini mstari wa 38 huu ndio wenye umuhimu kwangu sana. Inasema Farao akawaambia watumwa wake. Mstari wa 38, Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 inasema hivi, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itika emea nguvu. Farao anawaambia watumwa wake, mawaziri wake, maliwali wake, wasimamizi wake, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Nakwambia sasa hivi kuna watu wanatafuta, yaani kwenye makampuni wapo, zipo kampuni ambazo zinatafuta watu ambao wameokoka na wana roho wa Mungu ndani yao, hawajapata. Na hawataki kuajiri watu ambao hawana roho wa Mungu ndani yao, kwa sababu wanaona ni shida, ni matatizo kumwajiri mtu ambaye hana roho wa Mungu ndani yake.
Wanaona ni matatizo, wanasumbua kwenye kazi. Samahani, ilistaki kidogo kamera. Wanaona ni matatizo, ni shida. Farao anauliza, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kumbe haikuwa kitu rahisi Yusufu kuitwa mfalme wa Misri, bali ni ile roho ya Mungu iliyokuwa ndani yake ndio ilimfanya Yusufu atambulikane Misri, apewe na uwaziri Misri. Ile roho bora ya Mungu iliyokuwa ndani yake, yule Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani ya Yusufu, alimpaka mafuta, akamtawazisha. Yusufu akajikuta anakuwa waziri wa Misri nzima. Mwebrania akawa waziri wa Misri. Mwebrania Mkristo akawa waziri wa Waislamu. Huoni maajabu hii? Yaani akawaongoza Waislamu, akaliongoza taifa la Israeli na la Misri, akaongoza taifa la Misri, akawaongoza watu wa Misri kwa uwaziri wake, akasimamia kila jambo. Hata walipopata njaa wakamwomba chakula. Haikuwa kitu cha kawaida mtumwa kuongoza na kugawa chakula kwa waziri wa nchi. Ni kwa sababu ya Roho. Tupate wapi? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Maanake wale watu wote walikuwa hawana Roho wa Mungu, na ndio maana hawakuwa na kibali. Nakwambia unakosa kibali kwa sababu huna Roho wa Mungu ndani yako. Ni wakati wako sasa. Nimemaliza, funika kitabu, funika Biblia yako, funika, toa karatasi yako. Hebu twende tukamuombe. Twende tukamwambie Mungu afanye kitu juu yako. Twende tukamwambie Mungu akujaze Roho wake. Twende tukamwambie Mungu akujaze mafuta yake. Twende tukamwambie Mungu akupake mafuta na Roho wake Mtakatifu. Akuibulie kalama, akuibulie makusudi yake ya kukuumba. Twende tukamwambie Mungu. Ashindwe. Mlango uko wazi wa kujazwa Roho Mtakatifu. Uko wazi. Ni wewe tu umechelewa. Ni wewe umechelewa mpendwa. Mlango uko wazi kabisa wa Mungu kujaza wewe Roho Mtakatifu. Hebu ambatana na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, niko mbele zako. Nyosha mikono. Kama uko kazini, upo kwenye gari, uko popote, unaweza usinyoshe mkono, usije ukawashangaza watu. Unaweza ukatamka tu haya maneno, lakini hata ukitamka kidogo kidogo, kwa vile moyo wako umeambatana na Bwana, umekusudia kwamba napokea kitu. Tamka maneno haya, fungua moyo wako, tamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, nakuja mbele zako. Nimegundua pasipo Roho wako Mtakatifu siwezi kuwa mwanao, siwezi kuitwa mtoto, nitaitwa kiumbe tu, kwa maana sijazaliwa na Roho wako Mtakatifu. Bali ukinijaza Roho Mtakatifu nitaitwa mwana wako Mungu. E Bwana Yesu, majira haya na nyakati hizi nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu, nikashike mwenendo wako mpya. Nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu, nikashike mwenendo wako mpya. Unijaze nguvu ya Roho Mtakatifu, ikanibatize upya, ikanibatize upya, ikanitairi utu wa kale, ikanitairi moyo wa jiwe, ikanitairi govi la moyo wangu, ikanivike utu upya, nikafanyike kuwa mwana wako. Iniondolee moyo wa jiwe ndani yangu, inipe moyo wa nyama, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Unijaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana Yesu, nina kiu nawe Bwana. E Bwana Yesu, nina kiu nawe Bwana, nina kiu na Roho wako Mtakatifu. Nimesali kwa muda mrefu bila kujazwa Roho Mtakatifu, na nilijua tu ninasali tu, kumbe ipo faida, upo umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Na pasipo Roho wako Mtakatifu nitaishia kuwa kiumbe, nitakuwa kama wanawali watano ambao walikuwa na taa lakini hawakuwa na mafuta. Mimi nataka niwe ni wale wanawali watano ambao walikuwa na taa na mafuta, walikuwa na akili na hekima. Unifanye kuwa mwanao kwa Roho wako Mtakatifu. E Bwana Yesu, nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu. E Bwana Yesu, nijaze roho bora yako Mungu, maana nimetambua mimi ni hekalu, na hili hekalu nilitumikisha kwa dhambi, nilitumikisha kwa anasa, hata nikalinajisi. Bwana, mida hii ninakiri Bwana ya kwamba nilikutenda dhambi. Unioshe kwa damu yako, unioshe kwa sabuni yako, unioshe Kwa kisima chako, unisafishe kwa Roho wako Mtakatifu, unijaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu fungua moyo wako napoenda kukuombea saa hii na nyakati hizi. Napoenda kuachilia neno la Mungu ndani yako. Napoenda kumruhusu Roho Mtakatifu akuguse hapo mahali ulipo. Hebu achilia moyo mbele zako. Achilia moyo mbele za Bwana. Ufungue moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Mungu aingie jioni ya leo ndani yako. Mwambie Mungu aukamate moyo wako, akutengeneze upya, autairi moyo wako, akujaze roho yake upya. Mwambie Mungu aondoe moyo wa jiwe ndani yako, akuweke moyo wa nyama. Mwambie Mungu aondoe hofu na fikra za kipepo zinazokufanya zikuzuirie katika kukujaza Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu akuondolee hizo fikra, akuondolee hayo mawazo. Hebu sema neno hapo ulipo, sema neno hapo ulipo. Mwambie utakase moyo wangu Bwana, utairi moyo wangu Bwana, utairi moyo wangu Bwana. Niko tayari kujaza Roho Mtakatifu, nipo tayari kujazwa Roho wako Mtakatifu, niko tayari Mungu unijaze, niko tayari Mungu unitumie. Hebu sema na Bwana hapo ulipo, usinyamaze kimya, sema na Bwana. Yapo majeshi na malaika na kuzunguka hapo ulipo, yapo malaika anazunguka hapo ulipo, wapo majeshi na malaika wanakugusa hapo ulipo. Nataka nikwambie Mungu anaenda kukujaza, Mungu anaenda kukufungua, Mungu anaenda kukufungua. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu natamka Bwana, natamka neno lako kwa watoto wako hawa. Wapo ambao wana kiu na Roho Mtakatifu, hawajapokea bado, waliamini tu wakabatizwa na maji, lakini waliishia hapo, wakasali kwa muda mrefu pasipo Roho wako Mtakatifu. Bwana, wamenyosha mikono kwako, wamenyosha, wameinua mikono juu kwako Bwana, wakimaanisha wanasalenda, wakimaanisha hawawezi pasipo Roho wako Mtakatifu, hawawezi kufanya chochote pasipo Roho Mtakatifu. Nami naachilia Roho wako Mtakatifu juu yao, wakapokee popote walipo, popote walipo, waliopo bara Asia, waliopo Tanzania, waliopo katika nchi yoyote, wale wanaonifuatilia. Mungu, natamka pokea Roho Mtakatifu popote pale mlipo, popote pale mlipo, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho wa kimungu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ishuke hapo ulipo, ishuke hapo ulipo, ishuke hapo ulipo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea Roho Mtakatifu, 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 pokea Roho wa Mungu. Sharabasaka rimo shekendera bobori babatarabosi korabashata riko sandara bobori basikata riko rabasete rebosapa riko rabasandara bobo shekete riko samandara bosika rabosapa iribo sakata riko ramamamamarabosi ishata rabosika pari masapa ipari masapa ipari masapa ishandra bosika rabosapa iriko posete iriko posete iriko posete iriko posete rabobori babatera bosakata iriyo mashata irimandara bobori basapa iripo masakata. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Sakata, pokea Ramasheterebosa, iribo sakata, iribo sekete, iribo samamandrebo shapa, ikoriba sapo, iribo sakata, irimandrabosika, ikoriba sapo, iribo sapa, iribo sapa, iribo sapa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea Roho wa kimungu, pokea Roho wa kimungu. Roho Mtakatifu ashuke juu yako. Roho Mtakatifu ashuke juu yako na kutangazia, pokea hapo ulipo, na kutangazia, pokea hapo ulipo, na kutangazia, pokea hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea Roho ya kimungu, pokea roho ya kunena, pokea mafuta ya kimungu, pokea utambulisho wa kimungu, pokea roho ya kunena, pokea Roho Mtakatifu, pokea udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Mungu ashuke ndani yako, ajidhihirishe ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea roho ya kimungu kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu awe juu yako, Roho wa Bwana Mungu awe juu yako, akuongoze kuifanya kazi ya Mungu, akuongoze kufanya yale yote unayoyafanya katika mikono yako. Mafuta ya kimungu yakakutambulishe, biashara zako zikatambulishwa na mafuta ya kimungu. Pokea mafuta ya kimungu, pokea Roho Mtakatifu, pokea utambulisho wa kimungu, pokea Roho wa Mungu juu yako katika jina la Yesu. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kukushukuru Yesu. Amen. Amen. Endelea kuomba hapo ulipo, usinyamaze. Unayejisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Unayejisikia kuendelea kunena, endelea kunena. Usimzuilie Roho wa Mungu ndani, usimzimishe Roho.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna nguvu inakukamata mahali hapo na kuona, kuna nguvu inakukamata mahali hapo ulipo, kuna jinsi unavyojisikia katika mwili wako, na kwambia usijizuilie, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kumwambia Mungu nijaze, usiache kumwambia Mungu nijaze, Mungu nijaze, Mungu nijaze, mwambie Mungu nijaze, mwambie Mungu nijaze. Pokea, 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 pokea. Endelea kumwambia Mungu nijaze, endelea kumwambia Mungu nijaze. Yeye ni mwaminifu, anazidi kukujaza hapo ulipo, upo naye hapo ulipo, hauko peke yako. Wapo na majeshi na malaika wamekuzingira pande zote. Upo utukufu wa Mungu umekung'aria mahali hapo. Endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kumwambia Mungu nijaze, endelea kujimimina mbele za Mungu. Upo utukufu wa Mungu unapita mahali hapo. Zipo nguvu za Mungu zinakubeba mahali hapo. Vile unavyojisikia, endelea kujimimina mbele za Mungu, endelea kujimimina mbele za Mungu. Ipo nguvu ya Mungu inatembea mahali hapo. Ipo nguvu ya Mungu inatembea mahali hapo. Usimwonee mtu haya aliyepo karibu yako. Endelea Mungu kumwambia Mungu nijaze. Endelea kumwambia Mungu nijaze. Endelea kumwambia Mungu nijaze. Usimwonee haya uliye aliye karibu yako. Endelea kumwambia Mungu nijaze, nijaze, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana. Endelea kumwambia Mungu yuko mahali hapo, katika jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu sana. Roho Mtakatifu rabasiko ya taraba hitori masai bataka riboi batina rabosi eposa eposa ikori mana rabosi ishana mana masaka irama rebosi katarabodi batiko saira mana ribosha mamanda rabori basakapa ribori mashekete ribosa kalbasi ishari moriko rabasata riboba mama deki ribosima na rabosi itere bosapa iribosa kapa shende rebosipa irimo na mama mama rebosi pori katarabori masete riboko ya mama rebori bosiki ko rebosata irimo robosakata iribosina raboshikete rebosapa irobo saitarabosika irobo saikaramanda rabosi bosha paribose. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Mfalme, wewe ni mwaminifu Mfalme. Najua unawajaza watu wako hawa, najua unawajaza watu wako hawa. Wapo ambao umewaandalia, umewaandaa makusudi, umewaleta makusudi, wakitazama hiki kipindi, najua wapo wanapokea, najua wapo wanapokea. Pokea Roho wa Kimungu ndani yako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya uongozi. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako hawa. Asante kwa jinsi ulivyowapenda. Umewapa neema kubwa ya kupokea kitu kutoka kwako. Na wakabidhi mikononi mwako wote wanaoendelea kusikiliza hiki kipindi na waliokwisha kusikiliza, na wapo wengine zaidi na zaidi wanazidi kusikiliza, wakazidi kupokea na kubarikiwa, wakazidi kumiminiwa na Roho wako Mtakatifu. Ombi letu kwako ni kwamba Bwana uzidi kuwajaza Roho Mtakatifu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kushukuru. Amen. Amen. Nisikukatishe, unaendelea kuomba, unayesikia ndani yako bado mbubujiko wa Roho Mtakatifu upo. Unayesikia ndani yako bado kuna mbubujiko wa Roho Mtakatifu. Nataka nisikukatishe. Nataka nikwambie tu endelea kumwambia Mungu azidi kukujaza. Wapo watu ambao naongozwa rohoni kusema Mungu aliwaambia mfunge kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini tangu umefunga ukupokea hiyo neema ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu mbalimbali zilizozuia usijazwe. Sitaki kuutaja, naongozwa rohoni, naongozwa rohoni. Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Anatamani akujaze Roho Mtakatifu. Umekuwa ukifanya tabia zilizomkera Mungu hata kakosa nafasi za kukujaza. Japo yeye ndiye alikwambia ufunge ili akujaze nguvu yake ya Roho Mtakatifu. Lakini umekuwa ukifanya tabia ambazo Mungu hakupendezwa nazo, zikamchelewesha Mungu kukujaza. Mlango wa Mungu uko wazi. Katika maombi haya fanya toba, fanya toba. Omba maombi ya toba, mwambie Mungu akurehemu. Mwambie Mungu nisamehe, sikumsikiliza malaika wako, sikukusikiliza sauti yako Bwana. Nilienda kinyume na mapenzi yako. Nisamehe Bwana, nisamehe. Katika neema hii ya kujaza Roho Mtakatifu isinipite, nijaze Roho Mtakatifu Yesu. Endelea kuomba hapo ulipo, usinyamaze. Ipo kazi ya Mungu inafanyika juu yako. Iko neema ya Mungu kubwa imefunguka juu yako. Iko wingu kubwa limekuzingira hapo ulipo. Yapo mafanikio makubwa umeyapokea hapo ulipo. Iko nguvu kubwa imekushikia. Wewe unayenena, endelea kunena. Wewe unayejisikia tu kulia, endelea kulia. Unayejisikia tu kuomba, tu kuomba, tu endelea kuomba. Unayejisikia tu kunyamaza tu, ila kuna kitu unatafakari rohoni mwako, endelea kukitafakari. Kuna kitu Mungu anakujaza, kuna kitu Mungu anaachilia juu yako. Endelea kuomba. Usinyamaze. Usinyamaze. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Ubarikiwe. Nikutakie maombi mema. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Mimi nikutakie maombi mema. Tutakutana kipindi kijacho. Tutakutana kipindi kijacho.
Cha jinsi mtu inavyotakiwa asimame kwenye kusudi la Mungu, jinsi ambavyo mtu inatakiwa asimame kwenye kusudi la Mungu, na jinsi shetani anavyotumia hofu kumtoa mtu kwenye kusudi la Mungu. Ukipoteza imani tu ya Mungu, unapoteza kusudi la Mungu. Tunamuona kabisa Ibrahimu alitoka kwenye kusudi la Mungu, akarudi kuomba msamaha, akarudi kwenye kusudi la Mungu kwa sababu alilala na mtumishi wake Hajiri kwa sababu ya mke wake. Kwa nini alilala na Hajiri? Kwa nini alimsikiliza mke wake? Kwa sababu aliona hofu, alipoteza imani ya kwamba Mungu amesema atampa mtoto, akaingiza hofu ya